Yeye ndiye haki yetu, atatuzidishia. Nataka kusema jambo hili, tuige habari ya kalamu ya risasi. Bahati moja nzuri sikuja nayo ni kwa sababu zisizozuilika, kalamu ya risasi. Lakini mnafahamu wale ambao mlienda shule na wale ambao mnapeleka watoto shule, kalamu ya risasi huwa ile kalamu ya risasi huwa inatumika, baada ya kuichonga huwa inakuwa butu. Ukiichonga ukaitumia inakuwa butu, si ndio? Na sisi wanadamu tunafanana na kalamu ya risasi. Ukiendelea kuwepo katika dunia, kwa namna siku zinapita, ile tabia yako nzuri kwa mujibu wa Biblia inabadilika. Ukiwa na marafiki wasio wazuri, unakuwa butu. Ulikuwa na upendo mzuri kila wakati, wewe ndio unahudhuria ibada. Ukikaa na watu ambao hawana huduma za kiibada, utakuwa butu, lazima uchongwe tena. Na unachongwa na neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao wamekutamkia maneno mabaya. Unalima unakwambia kazi gani? Biashara unakwambia hapa biashara ya mkaa ilipi, bora nyanya. Unaingia nyanya unakwambia hii hailipi, bora karanga. Unafungua karanga unakwambia hii hailipi, bora nguo. Unaingia nguo unakwambia hii hailipi. Watu ambao wameharibu maono yetu, lazima leo twende mbele za Bwana, tunawakataa katika jina la Yesu. Neno hili linatuchonga tusimame kwa zamu yetu tangu sasa tunaposikia. Penseli ina ufutio. Lengo la ufutio ni kufuta yale makosa. Tunaposikia neno la Mungu tunafuta makosa. Leo tunakuja tena kwa toba. Haijalishi umewahi kuokoka mara ngapi, lakini leo inawezekana umewahi kuokoka, ulienda kwa mazoea. Leo utakuja mwenyewe. Na mara nyingi huwa sipendi kulazimisha mtu. Nasema njoo mnaotaka kuokoka. Unakuja umekimbia. Kama hutaki kaa, utakumbana na cha moto. Cha moto makuni. Yaani mimi hapo ujilete mwenyewe. Mahali pengine nilienda wakasema waite, mpaka wanawaimbia kapambio, waite waite Bwana, waite kwa majina yao. Hakuna majina, uje na jina lako. Hakuna cha majina hapa. Kwa kuokoka utembee mwenyewe, hakuna cha kukuimbia wimbo. Njoo kwa Yesu wewe mwenyewe.